Leo nataka nishare na wewe namna ya kupiga background tunapofanya wimbo wa kuabudu. Sasa wimbo wa kuabudu unapoanza, unatakiwa upige background kama hii hapa. Kulingana na mzunguko wa wimbo unavyoenda. Kwa mfano, mimi nataka kuanza wimbo ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Sasa hizi hapa zinapigwa taratibu hivi, yani unatuliza tu, unapiga kodi peke yake, unapiga kodi peke yake namna ambavyo mzunguko wa wimbo unavyoenda. Sasa hata ngoma inavyoanza usianze tu kwa kurupuka, yani naanza kugonga mdundo, anza taratibu. Kwa mfano, unaweza kuruhusu baadaye. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Sasa sometimes, wakati mwingine mwimbaji anaweza kawa sasa ameanza kumeditate. Sasa ikiwa ameanza kumeditate, sasa sio lazima pia uendee kugonga ngoma kwamba inalia hivi, haifai pia. Kwa hiyo unaweza ukaamua naona inapiga chini chini hapo, unasikia tu vile visinea. Hapa naongea na hasa watu ambao hawana drums, wanatumia kinanda peke yake. Naona kuna wakati wa kuabudu watu wanafika wanaomba, Tutegemei kwamba sasa upige pige sana makelele. Piga background kama hii hapa, inafaa sana na nenda taratibu. Kwa hiyo mziki wakati mwingine sio kuonesha kwamba sasa muda wote wataka uoneshe ufundi, watu wanaomba wewe unaendelea kupiga piga. Ni wapi unapiga, kuna wakati wa kupiga, wakati mwingine nakuja kwa kelele na kwa kelele, lakini kumbe wakati mwingine utakiwa tu upige chini. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Wakati mwingine sasa unaweza kuamua kupiga tu hizi tu. Sasa wakati huo unapiga hiyo background yako ya ngoma ipo kule, piga kit snare tu. Asante kwa kunisikiliza. Nafikiri uta improve muziki wako